Ni baadhi ya viongozi na pamoja na wachezaji na Faisal Baka wakiwa wanawasili hapa airport Dar es Salaam kutoka Tunisia na kuonyesha jinsi gani kile ambacho wamekifanya kule Tunisia. DGGR Lomalisa shabiki amepata furaha kidogo, kaenda kumnanilia pale Mwamnyeto, Sure Boy huyo hapo, wote kikosi chote kimeweza kuwasili vizuri hapo airport. Kuonesha kwamba kile ambacho kwenda kucheza hatua ya huyo ni kocha aki airport na shangwe kama kawaida, tunaona jinsi ambavyo mashabiki mmefurahi kwa kile ambacho klabu yao imeweza kufanya kule Tunisia. Wamefanikiwa kuingia makundi kombe la shirikisho, jambo ambalo limewapa furaha kweli wana Jangwani. Cha kwanza ni kuingia makundi, la pili ni kufanikiwa kumtoa Mwarabu kwao. Hapa walicheza Yanga akiwa nyumbani, wakatoka draw bila kufungana, jambo ambalo mpa nafasi kubwa Yanga kwamba akipata bao la ugenini tu tayari ameweza kutinga makundi, lakini Yanga ameingia makundi kwa kumtoa Mwarabu kwa kumsambaratisha goli moja ambalo fungwa na Stephane Aziz Ki, mtu pekee ambaye Yanga iliteseka sana kwenye ambapo watu walilala saa 10 wakisubiri utambulisho wa Aziz Ki, na ameweza kufanikisha makundi kombe la shirikisho barani. Wananchi wako hapa wanapokea kikitoka, tutasubiri kocha Nabi Ali Kamwe safiri na timu ya ni nyumbani kwao kabisa. Watu walikuwa wanasema kwamba Tunisia ataondoka Nabi, watamwacha kule Tunisia kwa sababu ni kwao. Kwa hiyo walimshauri mashabiki mbalimbali kwamba akitoka Tunisia aende na virago vyake kwamba wataenda lakini imekuwa sivyo ndivyo, na wameweza kufanikiwa kupata ushindi wa goli moja, wamefanikiwa kuingia makundi, jambo la kufurahisha kwa wananchi, furaha, maana ndio kitu ambacho kinawafanya mashabiki wengi sana wajitokeze hapo kwa airport kuweza kuonyesha kwamba wachezaji wamepambana, wamefurahi na matumaini yao ni kufika mbali kwenye kombe la shirikisho. Bado wachezaji wengi hawajatoka, na kama unavyoona bado tunasubiri tuone kikosi kizima.
Yanga, lakini pia wana wa CCM Kirumba Mwanza. Kwa hiyo bado safari yao haijafika, ni kama tu kuja kupumzika, kusalimia mashabiki zao pamoja na viongozi.